Mimi naitwa Sara Charisma, makazi ni Kifuru. Ninapenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Napenda pia kumshukuru baba yangu kwa kuwa amekuwa na mimi nyakati zote tangu mwanzo mpaka sasa hivi. Niko hapa mbele nina shuhuda mbili, lakini ninapenda kuanza na shuhuda moja. Hii nilitakiwa kuishuhudia muda kidogo, hata ile siku niliposimama hapa kushuhudia ni kama nilisahau, lakini kila nikikaa naambiwa natakiwa kushuhudia, yani kuna kitu kinaniambia shuhudia. Ilikuwa ni kabla ya tarehe 6 mwezi wa 10. Nikiwa niko safarini, nimesafiri kwenye shughuli zangu, nilipata ndoto. Yaani kabla yangu mimi asubuhi nilipigiwa simu na mdogo wangu yule aliyekuja hapa, akaniambia, Dasara, nimeota ndoto ambayo sio nzuri, lakini imebidi tu nikwambie, nimekuona unalia sana, alafu pembeni yako kuna jeneza jeupe. Unalia sana, kuna mtu fulani akamtaja jina amefariki. Nikamwambia, Joy, ujue mimi nimeota pia usiku hivyo kwamba napigiwa simu na mtu wa karibu na mimi. Ananiambia kuna msiba, una taarifa ya msiba? Nikamwambia hapana, hamna taarifa ya msiba. Kwenye ndoto hapo. Ah, kuna msiba, inabidi uje sehemu fulani kuna msiba. Nikawa namuuliza, ni fulani? Yaani tu kwenye ndoto lakini nataja hilo jina, yani kwamba ni fulani. Sasa wakati nataja ni fulani, hajanijibu, nikashtuka. Huyo mtu nilimtaja kabisa jina. Na ndio mtu ambaye mdogo wangu alinipigia simu ananiambia kwamba amemuota amefariki. Basi mimi nilimtumia huyo mtu message, alikuwa safarini. Nikamwambia hakikisha unavorudi umuombe sana Mungu, ndoto niliyoiota mimi na mdogo wangu sio nzuri kwako. Basi nikaishia tu hapo, nikamuomba Mungu, nikaishia hapo. Ilikuwa ni wiki zilipita kama siku 5, ikawa sasa ndio tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka uliopita. Nikawa sasa nilirudi nikasafiri tena. Kwa hiyo tarehe 9 nikiwa tena huko kwa safarini, nikapigiwa simu. Nikaambiwa fulani amepata ajali, mwenzake aliyekuwa naye amefariki hapo hapo. Kabla ya ile ndoto nilivyoiota nilivyorudi huku nilikuja nikamwambia mama, nimeota fulani amefariki. Akaniambia usijali mwanangu, hiyo ni mipango ya adui, tutaliombea na haitatokea. Ndipo sasa niliposafiri mara pili, nikiwa safarini nikapigiwa simu kwamba huyo mtu amepata ajali, alipata ajali maeneo ya hii barabara ya kuja Kifuru, kuna sehemu panaitwa Soweto hapo. Alipata ajali hapo. Alikuwa na mwenzake amembeba kwenye pikipiki, sio bodaboda ila ni mwenzake tu anafanya naye kazi. Kwa hiyo akapata ajali, yani yule alijigongesha alifariki hapo hapo. Lakini cha ajabu yule mtu ambaye ni mimi nilikuwa nimemuota kwamba amefariki, hakufariki kwa sababu mama aliniombea, lakini pia baba aliliombea hili swala. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa mahali hapa, aliepusha ile ajali isitokee, kwa maana yule mtu angefariki, mimi pia kwangu ningepata changamoto. Ni mtu wangu wa karibu sana, namshukuru sana Mungu wa mahali hapa, aliepusha kile kifo kisitokee na hakuumia. Mwenzake amefariki kabisa hapo hapo, lakini yeye cha ajabu hakuumia. Alipata michubuko kama vile amekwaruzwa tu na kucha, basi hakuumia. Namshukuru sana Mungu.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Karibu, endelea.
Lakini shuhuda yangu ya pili, Alhamisi usiku wa kuamkia Ijumaa, nikiwa nimelala nimepumzisha usiku, nilipigiwa simu kwamba kuna moto unawaka kule kwenye ofisi yangu, kwenye duka langu kule kuna moto ulitokea. Yaani tu nilivyosikia tu moto, yani niliruka kitandani nikakata ile simu. Cha kwanza hata sikuwaza tena ule moto, niliwaza kupiga simu kwa mama. Mara nyingi huwa nampigia simu mama hata usiku, yani muda wote huwa nampigia. Nikampigia simu mama, nikamwambia mama, kuna hii changamoto imetokea, nimepigiwa simu, sijui ni nini, lakini mimi nimeona tu kwanza nikupe taarifa wewe kabla sijaelekea huko. Ilikuwa ni kama saa 9 hivi usiku.
Mama akakwambia relax.
Mama akaniambia, neno la kwanza mama aliloniambia, aliniambia Sara, relax. Sawa, nikamwambia sawa mama. Akaniambia haya, jiandae tu taratibu, nenda, ukifika utaniambia ni nini kinaendelea. Nikasema mbona mama anaongea kirahisi hivyo jamani, na wakati mimi nimeambiwa huko maduka yanawaka moto. Alinichanganya kidogo, lakini nikasema kwa imani ya mama yangu, ya baba yangu na Mungu wa mahali hapa, hakuna kibaya kitakachotokea.
Alikuchanganya kidogo.
Yani ananiambia eti relax na wakati moto unawaka, watu wanalia huko maduka yanaungua.
Wewe unataka naye ashushe fire.
Mimi nilitegemea pale kwenye simu ataanza yani kuomba hapo hapo. Niambia eti relax. Lakini nikasema sawa. Alivyoniambia relax kweli nikarelax. Mimi nimeinuka nikasema kila maduka mimi naamini Bwana hajaungua. Nikainuka nikavaa, nikawa namwambia yule, kuna dada yangu wa nyumbani, namwambia Mbona ni yani kuna mtu nimeongea naye hapa nasikia kama pressure yangu imeshuka. Nikawa nachukua mafuta napaka. Ananiambia unapaka hadi na mafuta, nikamwambia mimi nachoamini Bwana la kwangu halijaungua. Nikavaa nikaondoka nikaelekea. Baba, nimefika pale kwanza fire ya kwanza imekuja ina maji nusu. Alafu mimi nakutana nayo, alafu moto unaelekea kwenye duka langu. Yaani ndio nilichanganyikiwa. Nimeshuka tu, yani hata sikufika sehemu ya, kwa sababu ile ilikuwa ni usiku lakini magari yalikuwa yamejaa sana barabarani, kwa hiyo nilishuka kwa chini nikaanza kukimbia. Sasa wanashangaa huyu anakimbia nini? Baba, nimefika pale nakuta turubai limefunikwa vile lilivyokuwa. Kwanza yani nguvu ziliniishia, nikapiga magoti pale nikamshukuru Mungu. Watu walikuwa pale hivi wakawa wanasema inuka nenda kalale una usingizi. Yani hawajui kama mimi ndio muhusika, si wamejaa ni wengi. Inuka nenda kalale utakuwa na usingizi. Mimi nikamshukuru Mungu pale, baadaye nikainuka. Duka yameungua karibia maduka 7.
Maduka 7.
Yani na ni makubwa. Yani ninaposema maduka sio maduka tu. Hardware za watu, maduka ya jumla, hardware ya mbili, yani mabucha, yani maduka mengi yameungua maeneo yale. Yametokea chini mpaka juu. Lakini baba, ule yani duka la mwisho ambalo liliungua bati lake limekaa, yani limekaa hivi na la kwangu. La kwake liko kwa juu hivi, la kwangu liko hapa, yani ni hapa. Kuanzia pale kwenye ile bati kurudi huku chini yote hata mabati hayapo. Yani hadi udongo ule ulikuwa unaungua, yani ukuta huu unabomoka kwa moto. Lakini mimi la kwangu yani ndio ilikuwa mpaka wa ule moto. Yani ule moto, yani duka yangu ndio mpaka. Yani hadi kila mtu akipita ananiambia dada, Mungu wako ni mkuu.
Watu sasa kwa jinsi ambavyo hawamjui Mungu, wengine watasikia yani huyo mganga wako usimuache.
Yaani baba sio hivi. Yaani najiuliza kwa hiyo hao walikuwa wanataka mimi duka langu nalo liungue. Lakini pia mimi hii Fotizo hii huwa naisoma nikiwa ofisini kwa sababu nyumbani huwa nawahi sana kutoka, kwa hiyo nikifika kule ofisini ndio huwa nasoma. Kwa hiyo nikiondoka naiachaga ofisini kwangu na Bible. Yaani mimi namshukuru Mungu.
Kwa ulikuwa umeacha ofisini.
Hii niliacha ofisini. Kwa hiyo yani Fotizo na maombi na Mungu wa mahali hapa, ofisi yangu ilikuwa salama. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Fotizo. Hata nilipomwambia
Makofi yatoshe, makofi kwa Mungu aliye hai. Unajua iko hivi. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya hilo. Sio kawaida. Wewe imagine ofisi nyingine zote ambazo zinakuzunguka zimeungua alafu ya kwako imebaki. Kama sio Mungu ni kitu gani? Yaani moja kwa moja unajua kabisa huyo ni Mungu. Makofi kwa Mungu aliye hai. Naomba kidogo nitoe hapa uelewa hapa. Kuna faida na inasaidia na ni jambo la kiungu sana pale ambapo ofisi yako inawekwa wakfu. Kimoja cha muhimu sana.
Most of you do not know, but it's very important. Before she opened her office, she called me.
Kabla hajapigia simu, wakati anatafuta kwanza aliniambia, kaambia utapata, na akapata ofisi tena kwa bei tofauti na ambayo ilikuwepo mwanzo. Alipopata amepata nini cha kufanya.
What can I do?
Kwa hiyo mimi nikaifungua na nikapanoint biashara yake.
I opened it and I anointed it specifically for her business.
Manake linatokea jambo kubwa kama hilo, alafu sehemu yoni kwa
Now you can see something happens big like that. Her business remains because there is God in that place.
sababu palipokuwa panafunguliwa palitamkwa ulinzi wa kiungu, palitamkwa wingi wa wateja, palitamkwa malaika wakae mahali pale.
Protection of God was declared, abundance of customers, angels were declared there.
Kwa unaona sasa haya ni matokeo ya kwamba ile sehemu Mungu anahusika kuwepo pale.
Now you see these are the results of that place. God is concerned to be there.
Wangapi wananielewa? Kwa hiyo najua wengine hivyo, lakini kuna faida.
I know some, but there's a benefit.
Maanake sawa ukifanya hivyo sawa, usipofanya sawa.
If
Tukomba Unajua wengine wanadhani ya kwamba labda akimuita au akimshirikisha mtu wa Mungu kwamba kuna mahali au kuna ofisi au kuna jambo la anadhani kana kwamba labda ataombwa fedha.
some of you think that when you tell the man of God, there's a place or there's an office, something to do.
Haiko hivyo.
It's not like that. It is for your only benefit.
Yes, wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna faida ya kufanya hivyo.
There's a benefit of doing so.
Kuna faida. Hata makazi.
Even at your home.
Umepata umejenga makazi, umepata makazi mapya.
You have built your home, you have a new home.
Yes, pawe ya kuhamia.
Let that place be anointed before you shift.
Paanointiwe mahali hapo. Umepata ofisi mpya, ianointiwe hiyo ofisi. Wangapi wamenielewa? Makofi kwa Mungu aliye hai. Yes, malizia.
baba, mimi namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu wako. Kwa maana yani hivi ninavyoongea na wewe kuna wengine yani bado wako hospitali kwa ule mshtuko wa kupotezewa tu vile vitu vyao. Wengine walilia sana. Yani mimi namshukuru Mungu maji yake hayakugusa hata kilo moja ya mchele wangu. Yani hayakuharibu chochote. Yani mimi ofisi yangu haijaguswa, hivi ninavyoongea haijaguswa. Yani natamani kila mtu aone video ya tukio lilivyo na hiyo ofisi ilivyo. Yani ni karibu mno.
Wataiona unao. Watu wa media nafikiri wataiweka kwenye Charisma TV itawekwa.
Kwenye social media zitawekwa, then watu wataiona kwa sababu ya muda. Tungewesema kila mtu aone, ila kwa ajili ya kuokoa muda, nafikiri watu wataiona kwenye Charisma TV YouTube. Hongera mwanangu.
Asante Baba, namshukuru Mungu wako. Asante Mungu kwa kunilinda mimi pamoja na ofisi yangu. Amen.
Makofi kwa Mungu aliye hai.